Kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa na kimataifa.
Ni saa 3 usiku majira ya Afrika Mashariki. Ujambo na karibu katika kilele cha habari za Wito. Jina langu ni Queen Esther. Kwa mara ya kwanza viongozi wa kidini wamejitokeza na kumshauri Rais Uhuru Kenyatta kukoma kuonyesha wazi miegemeo ya kisiasa wakati huu ambapo kampeni za uchaguzi mkuu wa Agosti 9 zimechacha. Maafisa wa Kianglikana nchini ACK badala yake wamemtaka Rais Kenyatta kutambua jukumu lake la kuliongoza taifa akiwa rais. Jackson Ole Sapit ni kiongozi wa ACK humu nchini.
The President, His Excellency, to make necessary sacrifices and raise above partisan politics, being the father figure of the nation. We encourage and urge him to remain the focal point of national unity as he leads the nation. We also appeal to all and sundry to respect the person and office of the President, that our politics is conducted with dignity and decorum.
Wito huu unaibua maswali mengi kuhusu msimamo huu wa rais kuonyesha wazi na hata kuendelea kumpigia debe kinara wa chama cha ODM Raila Odinga.
Kuna wakati wa kazi na kuna wakati wa siasa. Sasa tunaingia kipindi ya siasa, kila mtu ako na uhuru sasa, wale ambao wametangulia na wale ambao tunaingia. Na niliambia watu hii ni marathon ya? Kwa sababu hii ni marathon. Mimi sina project ya mtu mimi, lakini nitaangalia hata mimi kura yangu si nitaweka pahali ya mtu mimi nitaamini, si ni namna hiyo? Ngoja ngoja ngoja, mosmos, ngoja.
Ni kweli kwamba katiba inampa haki rais kama Mkenya yeyote yule kumuunga mkono anayempendelea, lakini katiba hiyo hiyo katika sehemu ya 132 b inamkumbusha kwamba yeye ni nembo ya umoja. Aidha, katika sehemu hiyo ya 131 ibara ya pili ni jukumu la rais kuhakikisha kwamba kuna utangamano, pia kulinda haki na uhuru wa wananchi. Kwingineko, chama cha UDA kinachoongozwa na naibu rais William Ruto kimetangaza mchujo wa wawaniaji nyadhifa mbalimbali na tiketi ya chama hicho. Caxton Musyoka ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Huku uwanja wa siasa ukionekana kuendelea kuwaka moto, chama cha UDA kimetangaza ya kuwa kitaendesha mchujo wa wagombeaji nyadhifa mbalimbali kwa tiketi ya chama hicho kati ya Aprili 9 mpaka 16 mwaka huu. Mwenyekiti wa bodi ya kitaifa ya uchaguzi wa chama cha UDA Anthony Mwaura kwa mara nyingine amewahakikishia wagombeaji wote ya kwamba hakuna wawaniaji wanaopendelewa na kwamba chama hicho hakitatoa tiketi ya moja kwa moja kwa yeyote. Katika usemi wake kwenye taarifa, Bwana Mwaura amesema ya kwamba naibu rais William Ruto ametoa hakikisho ya kwamba mchujo utaendeshwa kwa njia ya haki na huru. Mwenyekiti huyo pia amesema ya kwamba chama hicho kitafanya mazungumzo na washirika wake katika muungano wa Kenya Kwanza kwa nia ya kufanya mchujo wa pamoja. Aidha, Mwaura ameongeza kusema ya kwamba katika maeneo mengine huenda mfumo wa kura ya maoni ukatumika kubaini wawaniaji ambao ni maarufu zaidi katika maeneo husika. Kwenye tangazo lililochapishwa katika vyombo vya habari mapema mwezi huu, wale wote wanaotaka kuwania viti mbalimbali katika uchaguzi wa Agosti wamepewa muda wa hadi tarehe 28 mwezi huu ili kulipa ada hizo. Nikiripotia kilele cha habari za Wito FM kutoka kaunti ya Nairobi, niite Caxton Musyoka.
Tukiachana nayo, dereva wa shule ya upili auliwa kwenye shambulizi huku wanafunzi 15 na walimu wawili wakijeruhiwa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Felix Ongeri na taarifa zaidi.
Dereva wa basi ya shule ya upili ya Tot leo hii aliuawa kufuatia na shambulizi na majambazi huko kaunti ya Elgeyo Marakwet. Wanafunzi 15 pamoja na walimu wao wawili walipata majeraha mabaya. Majambazi hao wanaokisiwa kutoka Pokot walishambulia basi hilo kwenye barabara ya Arror lilipokuwa likitoa wanafunzi kwenye safari ya masomo. Kuthibitisha kisa hicho, naibu kamishna wa Marakwet Mashariki Simon Osumba alisema kuwa wanafunzi waliopata majeraha walipelekwa hospitali ya Kapsowar na wanaendelea kupata matibabu. Kamishna huyo pia alisema kuwa polisi wamekita kambi maeneo hayo ili kuhakikisha usalama siku zijazo, huku uchunguzi ukiendelezwa. Viongozi wa eneo hilo ikiwemo naibu gavana wa Elgeyo Bwana Rotich walikashifu kisa hicho huku wakirai serikali iangalie suala hilo la utovu wa usalama kwenye kaunti hiyo. Nikiripotia Kilele cha Wito FM, jina langu ni Felix Ongeri.
Na hatimaye wakazi katika kaunti ya Kwale wametaja baa la njaa kama jambo kuu ambalo linawatatiza na kuwataka viongozi wao kuwapa chakula cha msaada. Mwanahabari wetu Utanga Michael Joseph ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Ikiwa imesalia tu miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu, wananchi wameonekana kumtafuta kiongozi bora atakayesikia vilio vyao kwa kipindi cha miaka 10 ijayo. Je, vilio vyao ni vipi? Njaa imeonekana kama kilio kikubwa kwa wakazi wa Kwale. Akizungumza na wananchi katika kaunti ya Kwale, katibu mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu Bwana Asha Mohamed amedai kwamba zaidi ya wakazi 300,000 wameathiriwa na baa la njaa katika kaunti hiyo. Kaunti ya Kwale imepata msaada wa shilingi milioni 15 kununua vifugo ambayo watachinjwa na kuwapa kama nyama kwa wananchi hao ili kukidhi mahitaji yao ya chakula. Naibu gavana wa kaunti ya Kwale Fatma Achani akipongeza juhudi za shirika hilo la Msalaba Mwekundu alihimiza viongozi mbalimbali na mashirika mbalimbali kujitokeza na kusaidia katika janga hilo. Vilevile, tathmini ya shirika hilo limeonyesha kwamba ifikapo mwisho wa mwezi wa Machi, zaidi ya watu milioni 2.8 watakuwa wameathirika pakubwa na janga hilo la njaa. Nikiripotia Kilele cha habari za Wito kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Michael Ochanga.
Kwa sasa nampisha mwenzangu Hassan Magale na taarifa za spoti.
Hujambo msikilizaji, karibu katika Daluga la Spoti. Jina langu ni Hassan Mangale. Hapo kesho mechi saba zimekadiriwa kuchezwa katika ligi kuu ya Uingereza ambapo West Ham wataikaribisha Newcastle United katika uwanja wa London Stadium. Aston Villa wataikaribisha Watford katika uwanja wa Villa Park. Arsenal waikaribishe Brentford katika uwanja wa Emirates Stadium. Brighton wataikaribisha Burnley katika uwanja wa The American Express Community Stadium. Crystal Palace waikaribishe Chelsea katika uwanja wa Selhurst Park. Southampton waikaribishe Everton katika uwanja wa St Mary's. Mechi hizo zitachezwa mwendo wa saa 12. Mwendo wa saa 2:30 usiku Manchester City wataikaribisha Tottenham Hotspur katika uwanja wa Etihad Stadium, mechi ambayo tutakuletea moja kwa moja kutoka hapa Wito FM.
Namna hapo ndipo napotamatishia taarifa zetu jioni ya leo. Kumbuka unazipokea moja kwa moja mtandaoni, wavuti ni www.witofm.co.ke na pale YouTube ni Wito Media Group. Kwaheri kwa sasa, jina langu ni Queen Esther.